Wale majamaa walikuwa wanafikiri ni mambo ya mchezo, lakini siku yangu ya kwanza nilifanya hiyo kazi. Ile sasa kazi imebaki hapa Mombasa, mambo bado. Mimi mnanielewa? Hii port mambo bado. Hii port bado tunataka sasa tuifanyie kazi vizuri, kwa sababu ile vijana wanafanya kazi hapa port ni wachache, ni karibu vijana 8,000. Tunataka kupanga hii port pamoja na special economic zone iajiri vijana zaidi ya 50,000. Nataka munisikize kwa makini, tunaelewana? Munisikize bwana. Hii port hii, this port is a big resource in the Republic of Kenya. Ports zingine katika dunia yetu hii, hii port yetu kwa sasa, kwa ile makadirio ya vile efficiency na ile kazi inafanya, kati ya port 348 duniani, kati ya port 348 hii yetu ya Mombasa ni namba 326. Unaona vile mambo yetu imeharibika hapo, yaani tuko huko nyuma karibu mwisho, kwa sababu haina efficiency, haina mpango, haina nini. Mimi nataka tukubaliane kama Wakenya, hii port tunataka tuipange mpaka iwe kati ya port 10 bora duniani. Ama mnataka iendelee kuzembea huko nyuma karibu mkia? Si tupanue jameni, ndio vijana wapate kazi na tuendeshe biashara. Na ndio sababu hiyo mimi nataka niwaeleze, na wale watu ambao walipeleka port kule Nairobi wasianze kuniuliza maswali. Nyinyi mliopeleka port Mombasa mnyamaze kwanza, tupange mambo ya port mpaka ikae mzuri. Ama namna gani bana? Tuko pamoja? So hii port natafuta waegezaji. Mimi hakikisho langu kwenu ni kwamba port ya Mombasa will never be privatized. That you have my word. Lakini port ya Mombasa tutaifanyia investment. Tutaleta watu ambao watatusaidia kupanua hiyo port. Badala ya kuwa na TEUs milioni 1, tunataka ifike TEUs milioni 5, milioni 8, ikienda milioni 10, na tuhakikisha kwamba iko na efficiency. Na ndio mimi nataka tukubaliane kama watu wa Kenya, we must use the port in Kenya to make sure that we derive economic benefits, we create jobs, we create investment and we create industries. Ndio nimeuliza watu wa KPA, ile mambo ilifanyika pale Dongo Kundu. Hiyo Dongo Kundu tumezungumzia karibu miaka sijui 20 na haijafanya kazi. Hiyo Dongo Kundu